KTN News.
Ushirikiano baina ya Kenya na Marekani hasa kuhusu usalama na masuala ya afya ndiyo ilikuwa ajenda kuu katika kikao baina ya seneta wa Baringo Gideon Moi na kaimu balozi wa Marekani hapa nchini Eric Kneedler. Seneta Moi akiishukuru Marekani kwa kuendelea kushirikiana na Kenya. Hapo awali Moi alipokea msaada wa vifaa vya afya kutoka kampuni ya kamari ya Mozzartbet unaonuiwa kufaidi kaunti ya Baringo.
Ushirikiano baina ya Kenya na Marekani umekuwepo kwa muda mrefu na ziara ya kaimu balozi Eric Kneedler kwa seneta Gideon Moi ilinuiwa kuimarisha ushirikiano huo hata zaidi.
We had a really great discussion about the depth, the breadth of the bilateral relationship, the many, many ways that the United States and Kenya are working together on the common challenges that are out there, including climate change, of course, challenges associated with COVID, but the many things that we're doing in the security space, on the commercial front. I think we've got a number of new ways that we can work together to improve commercial relations, people to ties, which are expanding. So there's a lot happening, and I'm just grateful to the senator for the opportunity to talk about ways that we can continue to strengthen the partnership.
Seneta Moi aliandamana na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Samuel Poghisio na seneta mteule Abshiro Halake, akiahidi ushirikiano zaidi hata katika miaka zijazo.
In all the sectors that he has mentioned, security and trade and medical. And we're looking, of course, we've discussed the issues about the vaccines and the pandemic, which is ongoing, and the assistance that America has given,
Haya yakijiri, Gideon mapema leo hii alipokea kwa niaba ya kaunti ya Baringo msaada wa vifaa vya afya kutoka kwa kampuni ya kamari ya Mozzart.
And so far we donated ICU equipment and PPEs for fighting this disease. We donated in 32 hospitals, and I want to assure this wonderful Kenyan people that we will not stop here. We will continue to supporting our healthcare facilities.
especially now with the third wave, where there's been lack of oxygen, the lack of beds, and hospitals have been overwhelmed. So for you to see this and to reach out to help the people is greatly, greatly appreciated. And we're extremely thankful. And we are thankful with all this equipment which you brought for us, the medical equipment for Baringo County.
Vifaa hivi vikitarajiwa kusaidia kaunti hiyo katika mambo kadhaa ya kiafya, haswa janga la korona.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo Alhamisi hii, mtazamaji tuna